Maajabu ya Mapenzi Season 2 sehemu ya 7. Katika sehemu ya 6 tulishia kumuona Mzee Mipesa akimpa machaguo mawili Michael. Achague kwenda kuishi nchi yoyote nje ya Tanzania, na gharama zote za kuishi katika hiyo nchi ya ugenini zitakuwa juu ya mzee huyo Mr. Mipesa mpaka pale ambapo Bwana Michael ataweza kupata kazi na kuweza kujitegemea katika nchi hiyo. Au chaguo la pili itakuwa ni yeye kuweza kuishi katika kile chumba ambapo kimezungukwa na vioo na atakuwa anaweza kujiona yeye tu mpaka pale mwisho wa maisha yake utakapoweza kumkuta ndani ya chumba hicho bila kuuawa wala bila kufanya nini, yani mpaka pale atakapoweza kuchukuliwa na Muumba. Alipewa siku mbili Michael za kuweza kuamua, na hii ilikuwa ni baada ya kujulikana kwamba Michael anatembea na mke wa mzee huyo. Lakini ukweli ni kwamba mke wa mzee huyo alimwambia Michael kwamba yeye hana mume na hajaolewa. Je, mzee huyo atakuwa anafahamu ukweli huo na ndio maana hajataka kumpa adhabu ya kumtesa Michael, bali kutaka tu kumtenganisha Michael na mkewe? Sijui, pengine tutapata majibu hayo ndani ya simulizi yetu kwa tunaendelea. Lakini mwisho kabisa tulishia pale ambapo Vicky ambaye ni nyumba ndogo ya Mr. Mapesa aliweza kukutana na kijana machachari Joseph na wakaishia kupeana namba baada ya kumpa lift mpaka kumfikisha nyumbani anapoishi Vicky. Nini ilikuwa hatima yao? Majibu tutayapata humu humu tukiwa tunaendelea na simulizi nzuri Maajabu ya Mapenzi. Kumbuka hii ni sehemu ya 7, tunaendelea. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hans Maslin. Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji na kukuletea simulizi nzuri kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012 unaweza kutucheck na tukaweza kuwasiliana kupitia WhatsApp kwa kupiga au kwa kutext. Basi katika sehemu ya 7 tunaanzia Mbweni Unguja. Kengele zilizokuwa zikibofya kutokea mlangoni ziliweza kupenya sebuleni na kutoa katika masikio ya dada wa kazi aliyekuwa akikatakata mboga za majani kutokea jikoni. Akasitisha zoezi hilo na kujipangusa vyema mikono yake katika kitenge alichokuwa amejifunga ili kukausha majimaji kutokea mikononi mwake. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea sebuleni kabla ya kuufikia mlango tayari kwa kuufungua mlango huo. Akaufungua. Wow, kaka Jafari huyo. Akachombeza baada ya kukutana na mtu aliyemtambua. Naam, wala hujakosea, ndiye mie kabisa. Karibu, huku akiacha tabasamu pana usoni mwake. Jafari akazama ndani. Binti naye akaufunga mlango kisha akamfuata nyuma yake. Karibu kaka. Asante sana. Huku akiketi kwenye moja ya sofa sebuleni hapo. Hawa warembo hapo kweli? Maana naona nyumba imetulia kweli kweli yani. Ipo dada Shen pamoja na dada Saliha. Khairat yupo wapi? Hayupo. Aya, nitie hao waliopo. Aya. Binti akazipigia hatua kwa kuelekea upande wa vyumbani. Muda mchache baadaye Saliha ndiye aliyekuwa kwanza kufika eneo alilokuwa amefuatiwa na Shenaiza. Okay kaka. Oh, kaka yake huyo. Shenaiza akachombeza kwa kimpatia mkono Jafari aliupokea. Niambie. Poa tu, za wewe. Huku akijiketisha karibu kabisa na alipoketi Jafari. Safi tu. Mambo kaka. Poa Saliha, mzima wewe? Ya, mzima. Huku na akiketi upande mwingine alipokuwa ameketi Jafari. Niambieni, maana simu yenu ilinishtua. Si kwa kunihimiza kule nije yani. Ukajua nini? Shenaiza kahoji kwa kicheka. Sio hata niliwaza nini, maana amepiga moyo akana nenda mbio hatari yani. Acha uga mtoto wa kiume wewe. Ah, uga lazima. Maana sije kana naitwa kuja kuona vile sijipanga ati. Wote wakajikuta kiangua kicheko baada ya kauli hiyo. Okay, sasa kaka. Shenaiza akazungumza akimwandaa Jafari na kusababisha vicheko vilivyokuwa bado vikiendelezwa na Jafari pamoja na Saliha kukatika. Jafari akatega umakini kumsikiliza. Shenaiza akaendelea kuzungumza. Kaka bwana, wadogo zako sie tumekwama. Msikilize hapo Saliha, kuna kitu anahitaji umsaidie. Kitu gani? Huku ageuza uso kumtazama Saliha. Saliha akaanza kuzungumza. Kaka bwana, mimi huko Bongo nilifanikiwa kupata boyfriend. Mbali na bwana Zuberi? Mbali naye. Du, haya tuendelee. Nini bwana kaka Jafari? Tuendelee na kusikiliza. Haya, huyo boyfriend huja kupotezana. Tena huyo Zuberi ndo alitaka kumuua kwa kumzamisha baharini. Sasa baada ya kuja huku, siku moja nilikutana naye, lakini nilishangaa baada ya kutonitambua. Inaonyesha amepoteza kumbukumbu.
Sasa ninaomba kaka yangu, kwa kuwa wewe ni mjanja mjini, basi unisaidie kumtafuta. Inawezekana ukanisaidia. Maana sie tangu siku hiyo mpaka sasa sijafanikiwa kukutana naye tena. Umesema anaitwa nani vile? Jimmy. Jimmy? Wakati huo kumbukumbu fulani zikaanza kucheza na akili yake. Labda niseme kitu kimoja mzee. Naomba kufahamu kuhusu hili jina la Jimmy. Lina mahusiano gani na mimi? Akajikuta ameduaa baada ya kauli hiyo kutua katika kichwa chake. Tuje upande wa Faruk. Faruk akiwa amerejea nyumbani anapoishi mwanadamu Mwajuma alishangazwa na kitendo cha mpenzi wake aliyemkuta akifua nguo karibu na mlango wa kuingilia ndani kwao baada ya kutojibu salamu yake alipomsalimia. Mpenzi wangu, sina kusalimia jamani. Ah, kwendaga bwana. Unanipigia tu kelele hapa. Za saa hizi. Unataka nijibu vipi wakati asubuhi uniacha na ugulia? Faruk akainamisha kichwa chake chini huku akijihuzunisha kabla ya kuamua kuzipiga hatua kuingia ndani, huku mkononi akiwa ameshikilia kifuko kilichobeba samaki ndani yake. Akakitupia kifuko hicho sakafuni kwa ghadhabu na kwenda kujitupa kitandani alipojilaza chali, huku hasira zikiwa zimempanda pima. Ina maana ile tatizo la awali limerejea tena. Lakini mbona safari hii hata kushtuka shtuki? Ah, ni tatizo sasa. Au nilivyokuwa nikipiga kwa fujo ndio imesababisha haya? Alibaki akijiuliza maswali magumu yasiyokuwa na majibu. Akajaribu kukibiligita kinyamburero chake kwa kukichezechezea kwa mkono wake uliotumbukia ndani ya suruali. Hapa ni lazima nirejee kwa yule daktari mapema sana kabla mambo hayajawa mengi zaidi. Aliendelea kuwaza huku mkono wake ukiwa bado uko ndani ya suruali yake, akijaribu kuzivuta hisia taratibu ziligoma kuleta matokeo chanya. Mwajuma naye akazama ndani humo kutokea nje akiwa amekamatia beseni la vyombo mkononi mwake. Akalitua karibu na kabati na kuanza kuipanga vyombo hivyo ndani ya kabati hilo. Alipomaliza akanyanyua kusawazisha kanga yake mwilini mwake kabla ya kumtazama Faruk, kisha akabinua midomo yake kwa dharau. Mke wangu, mke wangu. Faruk akazungumza akinyanyua na kujiketisha kitako kabla ya kumshika mkono. Unasemaje? Sogea basi tuongelee hili swala. Sio kwamba mwenzio mimi napenda. Si awali nilikuwa nikifanya vizuri tu mpaka tunasaza. Unaongelea zamani. Kama tungekuwa ya zamani tunatumia kujifariji kwa sasa, basi tungekuwa tunaanza upya. Tungengania hayo hayo ya awali tu. Huku akivuta mkono wake kwa nguvu kutoka mikononi mwa Faruk. Faruk akajinua kitandani hapo kwa amejiketisha kitako na kusimama karibu ya Mwajuma. Akamkumbatia na kumfanya watazamishane nyuso zao. Nini sasa? Mwajuma akahoji kwa hamaki huku uso wake ukiwa umeukunja waziwazi. Lakini hamaki ile ikaanza kupungua taratibu taratibu baada ya kuhisi kitu kigumu kikigusagusa mwili wake. Akanyoa uso wake kumtazama Faruk usoni kupata uhakika wa kitu anachokihisi. Akanyoa mkono wake wa kuume na kuukandamiza ndani ya suruali ya Faruk tayari kwa kuhakikisha kile alichokuwa anakihisi. Akajikuta akiachia tabasamu mara baada ya kukamata kitu hicho. Jamani Faruk mume wangu, huku akifungua kanga yake na kuiacha idondoke chini. Akabaki mtupu pasipokuwa na nguo yoyote ndani yake zaidi ya chachandu pekee zilizokuwa zimepamba kiuno chake. Akaanza kufungua vifungo vya shati lililokuwa limepamba mwili wa Faruk huku akimtazama usoni kwa macho yaliyolegea. Akafanikiwa kulifungua shati hilo na kulidondosha mwilini mwake. Akaanza kupasisha mikono yake kwa ustadi kwenye bustani nzuri ya maua iliyokuwa katika mji tulivu wa kifua cha mwanaume Faruk. Kadri alivyokuwa akifanya hivyo ndivyo bwana mkubwa alivyokuwa akizidi kukakamaa ndani ya suruali ya bwana Faruk. Faruk bado alikuwa haamini hicho alichokuwa anaendelea kukihisi katika mwili wake. Akabaki ameduaa. Mwanadada Mwajuma bado alikuwa akiendelea na mafundi yake huku moyoni akihisi kuwa na amani kiasi cha hasira zote kuanza kuyeyuka. Akafanikiwa kuidondosha chini suruali ya bwana Faruk baada ya kukitegua kifungo kilichokuwa kimeshikilia suruali ama salaweli hiyo. Wow! Akajikuta akiachia ukunga wa furaha baada ya kukutana na bwana mkubwa akiwa amevimba kwa hasira akimshangaa kwa shauku. Akachuchumaa na kuweka uso wake usawa bwana mkubwa huyo aliyekuwa amevimba kwa hasira. Akamkamatia bwana mkubwa huyo na kuanza kumpigisha pigisha kwenye kiganja chake cha mkono wa kushoto kwa kusaidiwa na mkono wa kulia uliokuwa umeshikilia.
Akajikuta tabasamu likizidi kutawala katika uso wake, akichanua midomo yake mpaka pembe ya mwisho. Bila ya kupoteza muda akamzamisha bwana mkubwa huyo kinywani mwake kabla ya kuanza kutumbuiza. Mtoto alikuwa akitumbuiza kwa ufundi wa hali ya juu, na kwa namna alivyokuwa mzoefu katika kukamatia kipaza sauti, basi burudani zilitiririka katika mwili wa mzee mzima Bwana Faruk aliyekuwa akinyonga nyonga wakati huo. Bado Mwajuma alikuwa akiendelea kutumbuiza wakati Faruk yeye akiruhusu mikono yake isabahi katika kifua cha binti huyo kilichokuwa kimejaa maua yaliyochanua tayari kwa kuchumwa. Katika hali tu ya kustajabisha, ghafla tu bwana mkubwa akasinyana kurejea katika hali yake ya awali kwa upesi pasipo kutegemea kama ndo yeye aliyekuwa amesimama dede kwa afya zote muda mchache uliopita. Ka! Mwajuma akazungumza huku akimtoa bwana mkubwa huyo kinywani mwake. Ndio nini sasa? Huku akisimama kabla ya kumsukuma Faruk akionyesha kuchukizwa na kitendo hicho. Akawahi kanga yake na kuipachika katika mwili wake. Akajiketisha kitandani huku mguu wake mmoja akiwa ameunyanyua kitandani. Akainamisha uso wake huku akianza kulia kwa hasira. Faruk akabaki ameduaa akimtazama Mwajuma asimsaidie lolote. Kila alipojaribu kupiga kiki kwa kumvutia hisia Mwajuma aliyekuwa akiziona sehemu kubwa za mwili wake, mambo yaligoma kabisa. Mwajuma bado alikuwa akiendelea kulia huku akijaribu kubinyabinya sehemu zake, kujaribu kupunguza ukali wa sehemu hiyo. Turudi Mbweni Unguja. Vipi, unamfahamu? Jafari akakumbana na swali hilo kutoka katika kinywa cha Saliha. Aliponyanyua uso wake kumtazama muuliza swali hilo, ndipo alipokutana na macho manne ya dada zake iliyokuwa ikimwelekezea yeye kwa shauku ya kutaka kufahamu. Jafari alitikisa kichwa kukataa huku uso wake ukipingana na kukataa huko. Kweli kaka? Kweli sijawahi kukumbana jina kama hilo huko visiwani. Labda ndio nianze kulipeleleza. Na nadhani kwa kuwa jina hilo ni tofauti kidogo na majina yetu huko kisiwani, itakuwa rahisi kumfahamu. Nipeni muda. Saliha akabaki ameganda akimtazama kabla ya kutikisa kichwa. Tukiachana na upande huo, tuelekee maeneo yale ya fukwe karibu kabisa na bandari ya Malindi. Akram anaonekana akiwa amesimama maeneo hayo huku akiwa mwenye dimbwi la mawazo mazito. Hivi mimi ni nani? Akajitupia swali hilo huku akirusharusha mawe kadha wa kadha yaliyokuwa akielekea hewani upande wa baharini. Ni kweli mzee Ngazi babangu kunizaa? Nina undugu naye? Hapana. Mbona sifanani naye kabisa? Asili yangu haionyeshi kabisa kuwa mimi ni mtu wa kisiwa hiki. Wakati akiendeleza mawazo yake pembeni yake, akapokelewa na sauti ya maji kutoa mlio wa kudumbukizwa kitu kizito ndani yake. Akigeuza uso wake kuangalia upande ule, ndipo alipoona watu wakijirusha kutoka sehemu yenye mwinuko kidogo na kujitupia kwenye maji hayo. Akiwa amekaza macho yake kutazama tukio hilo lilikuwa likishuhudiwa na mboni za macho yake, mara ghafla kumbukumbu za tukio lile la kudumbukizwa ndani ya bahari likajirudia kichwani mwake. Jimmy! Sauti ya kike ikiita kwa nguvu kwa staili ya kulalamika ikapenya katika masikio yake. Akanyanyua mikono yake na kushika kichwa chake kuonyesha kwamba kimeelemewa na kitu fulani. Jimmy, pole mpenzi wangu, nisamee sana. Hakika nimekuponza, ila naomba unisamee Jimmy wangu. Nisamee kwa kutokueleza ukweli. Nisamee sana. Akabaki ameduaa sauti hiyo wakati ikirejea katika masikio yake. Bado alionekana kuteseka na kumbukumbu hizo zilizokuwa zikija na kukatakata. Salha, umeniua. Umeniua. Ungenieleza mapema nijue vipi najiandaa. Ona sasa Salha, umeharibu ndoto zangu. Saliha! Akajikuta akiita kwa nguvu mara baada ya kumbukumbu hizo kutua kichwani mwake. Ilikuwa ni sauti iliyotoka kwa spidi ya mwisho kabisa iliyosababisha watu waliopo eneo lile wageuze macho yao kuweza kumtazama. Hata ndege waliokuwa wametoa pembezoni mwa bahari wakajipatia riziki waliruka na kujikimbiza eneo hilo. Mimi ni Jimmy na wala sio Akram, alijikuta akijisemea huku bado akionyesha kutokuwa sawa. Saliha ndiye mpenzi wangu. Ya, yupo wapi sasa?
Ni kazi yangu kumtafuta. Jijini Dar es Salaam. Ndani ya usiku wa siku hiyo, baada ya Mwajuma kukosa kile alichokuwa kihitaji, alibaki mwenye mawazo lukuki kiasi cha kushindwa kupata usingizi hata mwenzake alipokuwa taabani usingizini. Mipango mingi ilikuwa ikizunguka katika kichwa chake, huku moyo wa chuki ukijijenga kwa mwanaume aliyempora kutoka kwa rafiki yake marehemu Mariam. Kuna wakati alikuwa akimsukuma kitandani hapo kwa ghadhabu, ule upendo ukageuka na kuwa chuki. Majuto ya kuwa na mwanaume huyo yakatambaa ndani ya moyo wake mithili ya itambavyo damu ndani ya mishipa. Wakati akiwa anatafakari nini afanye ili kupata hitaji la mwili wake, mara masikio yake yakapokea sauti ya mgongo wa mlango wa chumba cha jirani ukifunguliwa. Akajikuta akiachia tabasamu kabla ya kunyanyua kitandani hapo. Akaitoa miguu yake na kufundikiza nyayo zake sakafuni. Akasimama. Akaifungua kanga yake aliyoipachika katika mwili wake kabla ya kuifunga tena vizuri. Hapo akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Akaufikia na kuufungua. Huyo akaelekea nje kisha kurudisha mlango kama ulivyokuwa awali. Nje alikutana na mianga ya taa iliyokuwa ikijaribu kufukuza giza lililokuwa limegubika eneo hilo. Akashuka kwenye kizingiti cha mlango wa chumba chake na kuanza kuzipiga hatua kwa uangalifu kuelekea chumba kilichokuwa cha kijana mmoja ambaye ni dereva bodaboda. Aligundua mlango wa chumba hicho ndio aliousikia muda mchache ukiachia kelele pindi ukifunguliwa, kwa kuwa ndio chumba pekee kilichokuwa kikitoa mwanga wa taa ndani yake kati ya vyumba viwili vilivyokuwa na giza ndani yake. Akaufikia mlango huo kwa kuwa ulikuwa wazi, akaugonga kidogo tu kisha akazama ndani. Akakumbana na macho ya kijana mmiliki wa chumba hicho akiwa ameketi kitandani huku akishambulia chips zilizopo kwenye mfuko juu ya stuli. Mwajuma akaachia tabasamu huku akiufunga mlango kabla ya kutia lock kabisa kutokea ndani. Kijana akabaki amedua asielewe kipi kilichomfanya mwanadada huyo aingie chumbani kwake wakati walikuwa hawapiki chungu kimoja. Mwajuma naye akabaki akimtazama kijana huyo huku akijiseksisha, yaani mara ajishike huku mara ashike kule, mara aingize vidole kinywani mwake, mara alegeze macho yake, basi ili mradi tu apate kumpagawisha mwenzake. Kijana akatambua kipi mwanadada huyo alikuwa amekifuata, na kwa akili yake ya kibodaboda ikamtuma kuwa akimwacha japokuwa hawaongeleshani itakuwa ni dharau kubwa kwake. Akajua kipi anapaswa kufanya. Akazishindilia kinywani chips zilizokuwa zimebaki kwenye mfuko haraka haraka apate kushiba ili lolote litakalotokea basi awe fiti kalikiti. Mwajuma alibaki pale mlangoni akiendelea kujiseksisha. Kijana baada ya kisha kumaliza akajinyanyua na kuzielekea ndoo za maji, akazifikia na kukamatia kikombe kilichopo juu ya ndoo moja na kukifungua. Akazifikia na kukamatia kikombe kilichopo juu ya ndoo moja na kufungua mfuniko kabla ya kuzamisha ndani tayari kwa kuchota maji hayo. Akayachota na kupeleka kikombe hicho kinywani mwake kabla ya kuanza kuyashushia maji hayo tumboni mwake. Kabla hata hajamaliza tayari Mwajuma alishamfikia na kuanza kupapasia mikono yake katika mwili wake. Akakitoa kikombe ambacho kilibaki kitupu na kukirejesha juu ya ndoo. Akamgeukia Mwajuma tayari kwa kujibu mashambulizi. Akakisogeza kinywa chake na kwenda kuikamata midomo ya Mwajuma kabla ya kuanza kuinyonya kwa ustadi kabisa. Wakajikuta wakijitupia kitandani huku wakiendeleza zoezi hilo la kubadilishana kimiminika chenye kemikali kilichopo kinywani, yani mate. Asubuhi na mapema Faruk baada ya kujiamsha kitandani alipoamkia hakuweza kumwona mpenzi wake. Alijua huenda ameshaamka asubuhi hiyo na yupo nje akifanya usafi. Akajiinua kitandani hapo na kuzipiga hatua kuelekea nje kwa lengo la kumtafuta ili amtayarishie maji kwa ajili ya kuoga ili ajiandae kwenda kazini kwake. Nje huko hakufanikiwa kumuona. Akazipiga hatua kuelekea mariwatoni kwa ajili ya kwenda kuitoa haja ndogo, na baada ya kumaliza zoezi hilo akarejea chumbani, lakini nako hakufanikiwa kumuona mpenzi wake. Ameenda wapi huyo? Akahoji mwenyewe huku akizipiga hatua kuelekea tena nje. Mwajuma! Mwajuma! Akapaza sauti kuita. Kimya.
Sauti ile iliweza kupenya moja kwa moja hadi ndani ya chumba cha dereva bodaboda na kufanikiwa kutoa katika pina za masikio ya dereva huyo wa bodaboda, na kabla ya kupenya ndani akayafumbua macho yake. Akigeuza shingo yake kumtazama mwanadada Mwajuma aliyekuwa amekilaza kichwa chake kifuani mwake huku akiwa amemkumbatia akizivuta pumzi kwa usingizi wa nguvu. Wote walikuwa wamesitiriwa na shuka moja tu lililofunika miili yao pasipokuwa na chochote ndani yao. Wewe, wewe, akaita kwa kunong'ona huku akimtikisa tikisa Mwajuma. Mwajuma akaanza kujinyoosha huku akiachia ukelele. Akayafumbua macho yake. Akanyoa kichwa chake na kutazamisha uso wake usoni mwa kijana huyo. Mume anakuita. Mume wangu? Mume wangu gani? Mumeo tena humjui? Si unaishi naye? Ah, achana naye. Mume atakuwa huyo bwana. Kumbe nani yako? Omi, hebu achana na mada huyo mtu bwana. Tuongelee usiku wa jana. Huku akiachia tabasamu pana usoni. Unataka uzungumzie nini kwa mfano? Ah, we mwanaume ni fire ise. We mwanaume ni moto. We mwanaume ni kiboko ati. Umejua kunitoa machozi ya furaha. Kumbe watu mna vipaji mmevikalia tu. Huku akimalizia na cheko la furaha. Ah, mbona kidogo ndicho nilichokupa? Yaani hapo nimekumegea sehemu tu ya ufundi wangu. Je, ningekupa kamili si ungezimia kabisa wewe? He? Yaani vile ndio sehemu ndogo tu ya ufundi wako? Je, hiyo nzima inakuwaje sasa? Ni hatari. Lazima chili useme kili. Wakajikuta wote wakiangua vicheko kabla ya Mwajuma kujikumbatisha barabara katika mwili wa jamaa huyo aliyetambulika kwa jina la Omari. Kule upande wa Faruk, baada ya kuona kimya mpenzi wake hajarejea pamoja na kupiga sana kelele za kumuita, akaamua ajiandalie maji mwenyewe na kila kitu kwa ajili ya kuelekea kibaruani kwake. Kule upande wa Faruk, baada ya kuona kimya mpenzi wake harejei pamoja na kupiga sana kelele za kumuita, akaamua ajiandalie mwenyewe kila kitu kwa ajili ya kuelekea kibaruani kwake. Akafanikiwa kujiandaa na nusu saa baadaye akawa tayari kwa kila kitu. Akatoka ndani humo na kuegesha mlango kisha akaondoka. Hakujua kuwa mpenzi wake wakati huu alikuwa akipumulia kifua cha mwanaume mwingine baada ya yeye kushindwa kupiga vyombo. Hayo ndio maajabu ya mapenzi. Upande wa Akram. Akram akiwa chumbani kwake akipanga panga nguo zake vyema, mara ghafla mlango ukafunguliwa. Akanyoa uso wake kumtazama mtu aliyeingia chumbani humo. Ndipo alipokutana Jafari akimalizia kuzama chumbani humo baada ya kufunga mlango. Vipi, mbona kama nasafiri hivi? Huku akimtazama kwa uso uliojaa mshangao. Akram akashia zoezi lake hilo la kuendelea kupanga nguo na kunyosha vyema huku akishikisha mikono yake kiunoni mwake kumtazama Jafari kwa uso usioonesha hata chembe ya furaha. Brother, vipi mbona sielewelewi? Huku akiketi kitandani pembeni ya begi alilokuwa akipanga nguo zake Akram. Akram akaachia pumzi nje kwa nguvu. Bado Jafari alikuwa akimtazama. Bro, acha tu nikwambie ukweli. Naenda Dar es Salaam. Dar es Salaam? Ndiyo. Jafari akabaki akimwangalia kwa mshangao kwa kibaki kutazama begi lile lililokuwa kitandani alilokuwa akipanga nguo ndani yake. Akanyanyua uso wake na kuugandisha usoni mwa Akram. Jimmy, akaita akiendelea kumtazama. Akram akamtazama kwa mshangao kabla ya kutoa sauti ya kuhoji. Jimmy? Jafari akaachia tabasamu kabla ya kunyanyuka na kusimama. Akautoa mkono wake wa kuume begani mwa Akram huku akimtazama usoni. Kwa nini unataka kwenda Dar es Salaam Akram? Akram akabaki haelewi ni kwa nini amuite Jimmy, lakini wakati huo akabadilisha na kumuita jina alilozoeleka nalo. Ndilo swali lilibaki kutembea katika akili yake. Jafari akaita. Jafari akabaki akimtazama tayari kwa kupokea alilokuwa ameenda kumwambia. Umeniita Jimmy. Umelisikia wapi hili jina? Usiwaze sana, nimechanganya tu. Unajua kuna rafiki yangu mmoja anamiliki jina kama hilo. Basi nimemzoea sana kiasi najikuta wakati mwingine nachanganya majina. Akram alibaki akiendelea kumshangaa Jafari aliyekuwa akijaribu kuficha ukweli wake ambao macho yake yalikuwa yakipingana naye. Akram akabaki ameganda akimtazama tu usoni. Akram, hujanijibu kwa nini unataka kwenda Dar es Salaam? Kuna nini? Au mzee amekuagiza? Akram akashusha pumzi kwa nguvu huku akijibwitisha kitandani.
Jafari akamgeukia kumtazama. Akram akainamisha uso wake kwenye viganja vya mikono yake kabla ya kunyanyua uso wake akionekana kuvurugwa kweli kweli. Naenda kutafuta ndugu zangu. Naenda nyumbani. Jafari akabaki ameganda akimtazama. Je, nini kitaendelea? Inaonekana Jafari ameshaweza kugundua kwamba Jimmy anayemtafuta Saliha ndo huyu Akram, lakini anajaribu kupotezea kwa sababu hata Saliha hakuweza kumwambia kama amewahi kulisikia jina la Jimmy. Na hata hapa kwa Akram ameweza kulitaja jina la Jimmy, lakini baadaye akapotezea. Je, Jafari atakapoweza kuthibitisha kwamba Akram huyu ndio yule Jimmy ambaye Saliha anamtafuta, ataweza kumjulisha Akram kwamba Saliha yupo visiwani huko? Majibu tutayapata katika sehemu inayofuata ya simulizi nzuri iitwayo Maajabu ya Mapenzi. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hans Maslin, na hapa ni Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.